Ufalme wa kuzimu, ufalme, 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 ufalme wa kuzimu.
Tuteseka, tunalia,
Na kuonea huruma sana binti mdogo ambaye bado una harufu ya maziwa ya mama yako katika kifua chako. Unatambua fika kuwa hali ya mama yako ni tia maji tia maji. Unadhani mama yako atapona?
Ina maana chanzo cha mamangu kuumwa ni wewe?
Uhai wa mama yako upo mikononi mwangu. Sasa ili mama yako aweze kupona, inabidi nikupe kazi.
Kazi gani hiyo? Niambie.
Hivi kati ya mama yako na kijana mwenye matatizo ya akili, ni nani muhimu katika maisha yako?
Ni mama.
Sasa ili mama yako aweze kupona, unatakiwa umuue Kitema haraka sana, na ninakupatia siku moja tu, vinginevyo unakwenda kumpoteza mama yako aliyekuweka tumboni miezi 9 na akakuzaa wewe, ambaye mpaka sasa unahangaika na kijana mwenye matatizo ya akili.
Sikutarajia kama utakuja rafiki yangu. Samahani sana.
Bila shaka Dere, ongea, maana mambo mengi ya kufanya.
Auka, wewe ni rafiki yangu na ndiye ambaye unaweza ukanisaidia pengine.
Nishajua unachotaka kuongea.
Auka, umejuaje?
Dere, unataka nimsaidie Manda aliyenena machafu juu yetu? Siku zote mdomo ulimponza kichwa. Dere, niachie mimi, nitajua nafanya nini.
Sawa Auka.
Kuhifadhi hasira ni ugonjwa. Acha kuwa hivyo. Mke wangu, starehe ya mbwa ni kukalia mkia wake. Kwa hiyo hii ni mitihani ya muda mfupi tu, piga moyo konde.
Nimechoshwa na maneno yako ya kila siku. Hapa amani haipatikani mpaka kwa ncha ya upanga.
Hebu niambie, hisia zako zinakutuma kufanya jambo gani?
Hisia zangu zinanituma tuhamie katika kitongoji cha Mbigita. Unakasirika nini wakati haya yote umeyasababisha wewe?
Baba, usimkasirikie mama. Tambua ile ni ua lako, unatakiwa kulimwagia maji listawi vizuri. Mama, usipende kurejea yaliyopita. Msamehe baba, kisha mtafute suluhisho kwa pamoja. Mkigombana mnanifundisha nini mimi mtoto wenu?
Makite, Kite ameelekea. Kite, unalia nini mwanangu? Unakataa wakati na kuona unalia? Au kwa sababu siku ile nilikukataza kuwa pamoja na yule kijana ndo unalia? Mwanangu nisikilize. Mwanangu, nisikize kwa makini. Narudia tena, mimi ni babako na mkubwa siku zote dawa. Basi niambie, ni kitu gani kinachofanya ulie?
Wakati leo unatoka nyumbani.
Wakati unatoka niambie mwanangu. Kite, mbona sikuelewi leo wewe? Ah, nishajua. Wakati unatoka nyumbani kaenda kukutana tena na yule kijana, ndio kukuteni siku ile nikakubarasa, si ndio? Mwanangu.
Pole sana babu wangu. Tena ukaketi. Keti.
Etuka, hivi utaishi maisha ya huzuni na kunichukia mimi mpaka lini?
Fungua moyo wako. Haijalishi wazazi wako walikulazimisha uolewe na mimi na kuisha masomo yako. Umeshakuwa mke wangu. Nashukuru kwa kubeba ujauzito.
Moyo wangu umejaa na bila simanzi. Natamani roho yangu iachane na mwili.
Sema nini wewe? Usigeuke chachandu kujipalia makaa ya moto mwenyewe. Tulia na mimi.
Nikuulize swali. Kwani leo usiku unatoka?
Toka kivipi? Sijakuelewa. Sijakuelewa. Toka kivipi?
Basi sawa, utanielewa muda ukifika.
Baraka haina muujiza, ila ina ahadi. Baada ya hili kutatokea vita kubwa sana.
Natambua damu nzito kuliko maji, aheri ya kujikwaa kidole kuliko kujikwaa ulimi.
Domo kaya wewe, samli kwa mwenye ng'ombe. Ongea kitu Jabali.
Dhiki ni nguo ya maskini, tajiri havai. Nipo tayari kwa maelekezo.
Nadhani umeelewa. Ifikapo kesho, kile kiumbe kilichokuwa ndani ya tumbo la mkeo tunakihitaji. Nadhani unatambua nizamu yako.
Kwenye wimbi nipo kwenye mlango.
Hai, hai, hai.
Yai ayatamii kuku vita vya panzi ni furaha kwa kunguru. Kili, natambua unapenda sana mama yako, lakini unachotaka kufanya juu yangu kitakugharimu katika maisha yako na vizazi vyako vyote. Kate, ukimwona ngedere amezeeka, bila kakiwa mishale mingi, rudi nyumbani, mama yako yu mpweke, ameshajiacha na mwanaye kabla hajapoteza maisha yake.
Ina maana unafahamu kuwa kama mamangu anakufa? Kitema, unafahamu kuhusu hilo sio?
Baba yako amefanya kitu kibaya sana. Mwambie ujinga yote aliyokuambia binti katili kutoka katika falme ya kuzimu. Kisha mwambie baba yako anitafute.
Manda mdogo wangu, sio ulaji huo, kula taratibu.
Dada, raha haiji ila baada ya tabu. Haso. Lakini nile maana tabu ile mkuta hizi siku kadhaa ni kubwa mno. Na baada hii kubwa.
Bala.
Mungu huyu, kazi ya Mungu hii hapo.
Dele rafiki yangu, nikushukuru sana. Hakika ni wewe umetimiza ahadi yako.
Ondoa shaka, tumshukuru Mungu pamoja na huyo aliyemleta kumsaidia mdogo wetu.
Ndugu zangu, nimejifunza kitu kikubwa mno. Mimi na ubabe wangu wote huu. Lakini naamini kwamba uchawi upo. Uchawi upo.
We.
Upo.
Cha msingi fanya maisha yako, acha kufuatilia habari za hapa,
maana zitakutoa uhai.
Ni kweli kabisa.
Hakika yule binti alivyonitokea, nadhani kabisa Nishang'atuka duniani kabisa, lakini sivyo nilivyotarajia.
We. Ina maana alikuja kimuujiza, hakuja kawaida.
Ndio kama vile kwenye ndoto yani.
Ha.
Auka binti shujaa katika ufalme wetu wa kuzimu.
Auka, unatambua fika kuwa vita vya ndugu haviamliki.
Lakini mbona kashatambua makosa yake, arudi.
Maji ya pondo hayataki Tanga, majuto ni mjukuu.
Auka, umeonyesha udhaifu mkubwa mno, umekengeuka.
Sijakengeuka, nimefanya yote hayo kwa ajili ya rafiki yangu.
Kwa sababu ya rafiki yako Auka, nina mamlaka ya kuondoa katika uso wa dunia mara moja. Adhabu yako inakuja.
Bwana Karima, wewe ulikosea sana kuwatetea wale watu, wakati ni kweli ni wachawi. Mimi wanasumbua mno. Isitoshe kisima kimekauka maji. Unajua kwa sababu gani?
Lakini mwenyekiti, unadhani kututenga si katika kijiji kutaepusha matatizo katika kijiji?
Kusaidie au kusisaidie, ila lazima sheria zetu zifuatwe. Nyie mtaendelea kuwa hivyo mpaka pale ambapo nitaisha kikao kuja kuondolea adhabu yenu.
Mwenyekiti, mi ushauri yangu juu yako, kaa na yule kijana mwenye matatizo ya akili, anavijua vitu vingi sana na imani itakuwa ni msaada mkubwa zaidi.
Mwenyekiti, bado naweka kikao kutujadili sisi, sio?
Hapana binti yangu.
Mjinga akierevuka mwerevu mashakani.
Haswa mgonjwa chagui dawa.
Macho yangu jamani, macho! Macho yangu jamani, macho!
Akania! Akania! Salamu huenda kwa mtu mwenye utu. Akania, kwani unakosa utu hata kidogo?
Tambua ndwele ndiye na mtaka vingi kwa pupa hana mwisho mwema.
Una maana gani? Kama ungekuwa ni mganga kweli, mbona unashindwa kusaidia watu? Zama kijana Manda, umeshindwa kumsaidia? Au na wewe uko pamoja na watu wa kitongoji cha Mbigita?
Mbie usinitolee mimacho kama mdoli wa bandia.
Usijaribu kuirusha shilingi juu ili uone imeangukia upande gani, maana itakugharimu.
Unamaanisha kitu gani?
Kama hujui kufa, kachungulie kaburi. Rudi nyumbani ukaandae mazishi ya mke wako.
Unasemaje wewe?
Kitabu ulichoandaliwa kina kurasa chache sana, ndo kwanza ni kurasa ya kwanza. Je, ukifika kurasa ya 5 itakuwaje?
Akania. Na kila unachozungumza unaniacha njia panda. Unamaanisha kitu gani?
Ili mkeo apone ni lazima umuue Kitema, maana huyo ndo chanzo kikubwa.
Kitema mwenyewe. Ina maana hujataja staili yako ya kutingisha kichwa kama moyo anaitafuta kifaranga? Taji sana.
Sipendi utani wako Chawele. Kumbuka hata mimi sikupenda kuwa hivi.
Samahani sana, samahani. Maana najua watu kama nyinyi hamchelewagi kurusha ngumi. Kwa kifupi mimi ndo nimerejea kijijini. Nilikuwa zangu mjini. Nimerudi sasa.
Sawa. Karibu tuzeeke wote. Mbona nitolea macho? Wewe ndio kumwangalia kaka yako.
Ina maana Kitema, tabia ya uchawi uchawi hapa kijijini bado haijaisha?
Mimi sina majibu.
Sawa, kama hutaki kuniambia sawa. Lakini tambua kwamba nimetoka mjini kuja kijijini kuja kukomesha hiyo hiyo tabia. Kwanza mimi siogopagi uchawi. Mimi siogopagi uchawi.
Kulikoni mke wangu?
Ujauzito umetoka mume wangu.
Basi. Sasa usilie. Labda hii sio Basi. Pole. Jikaze. Jikaze. Loko nachukia sana mpaka inatoka.
Kaka. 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 Yaani kulikoni kaka, yamekukuta yote?
Mdogo wangu, madaraka ndio ameniponza.
Yaani kaka, ina maana yale masuala ya kihelehele, yani kitu akikupiti ndio umeendekeza, mwishowe wamekuchangamkia, yani wamekufanyia kazi.
Mdogo wangu, kijiji chetu kimebadilika, sio kama zamani. Wewe umerudi umetoka mjini ukiwa na furaha. Sasa hii furaha yako itaisha siku sio nyingi.
We kaka, mimi ni chuma cha pua kama bado hujajua. Yaani tatizo lako kaka, we hutaki kujifunza, yaani hutaki. Shemeji amekufa kwa mambo haya. Sasa kama wameweza kukupofua macho, itafikia wakati wa kuziba sehemu ya haja kubwa, ushinde kupata haja kubwa. Samani lakini kama nakutukana. Samani sana. Sasa hivi ni nani anakupikia? Umeona sasa? Na mimi siwezi kukaa hapa niwe kama mkeo eti nikupikie. Ah, kwa hilo kaka utanisamehe. Yaani utanisamehe pakuwa. Yani bora nimtafute mpenzi wangu Dele niende nikaishi kwake. Na wanakijiji watajua kwamba nilienda mjini kufata nini. Yes.
Kijiji uchawi. Maendeleo ah!
Mbio za kijiti ni kupokezana, hivyo basi sina budi kuwafuata waliotangulia.
Mama, mbona unakata tamaa kiasi hicho? Tafadhali kuwa na imani.
Mwanangu, mthamini sana Kitema, nina imani atakusaidia mambo mengi sana.
Mama, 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 namna hivi lakini.
Mke wangu. Mke wangu. Amefanyaje?
Baba, mama kashapoteza maisha na muda kuishi tena hapa.
Mke wangu.
Mama!
I see. Hatari sana.
Niambie rafiki yangu bwana mpotevu Chambele.
Hivi kweli ni wewe unayeongea?
Kwa nini unasema hivyo?
I see.
Sijaanguka jini, sina pengo.
Nilipewa taarifa kuwa umezibwa mdomo uongei tena. Chakula uli. Sasa nashangaa kuona katika hali hii. Yaani umewezaje mpaka muda huu yani na hali ya kuwa ya uli chakula?
Chambele rafiki yangu, usithubutu kufuatilia maisha ya watu. Kama mimi waliweza kuniziba mdomo, nashindwa kula, kunywa. Je, wewe watakuziba nini?
Yaani nachomba tu wasije wakaniziba sehemu zangu nyeti. Watakuwa kila kitu.
Achana na hilo. Tazama kakako jinsi walivyomfanya. Chambele, uchawi upo.
Sasa mimi nataka nionane na hao wachawi. Niongee na lugha hii. Lugha moja. Wamrudishie kakaangu macho yake, la sivyo nachoma vibanda vyao. Yes.
Hizo ni kelele za chura, hazimnyimi ng'ombe kunywa maji. Yeah.
Kawape taarifa. Yaani ndo nimerudi.
Ah. Chambele mwenyewe huyo. Takuua.
Tulimwamini anavunja uaminifu katika ufalme wetu wa kuzimu.
Ada ya mja hunena, muungwana ni kitendo, hakuna kumwonea huruma.
Auka! Hivi unajua samaki asiyotanua mdomo hawezi kunasa katika ndoano ya mvuvi.
Sasa kwa nini unarudisha mpira kwa golikipa wakati nafasi ya kufunga unayo?
Kwa kweli mimi nilifikiri atakuwa amejifunza pakubwa.
Ulishindwa kumshirikisha mkuu wa roho za wafu katika ufalme wa kuzimu hizo hisia zako? Au unamtaka kimapenzi yule kijana?
Shangai ajabu ya shingo kukataa kulala kitandani. Baada ya chanzo ni kitendo, apewe adhabu.
Tunamhitaji rafiki yako kwenye ufalme wa kuzimu.
Hivi mpenzi wangu kweli ni wewe? Mbona? Nimefurahi sana mimi. Hivi ni wewe kweli? Umeumbika. Hatari sana. Nimefurahi kukuta ukiwa mzima. Maana kama imefikia hatua watu wanazibwa mpaka vyeka chakula vyao. Aise. Hii ni hatari.
Chambele, acha kulopoka lopoka. Shauri yako.
Tuachane nayo. Unajua ya mpenzi wangu Dele, kaka yangu sasa hivi ana hali mbaya sana. Sasa hivi ana hali mbaya. Yaani umempofua macho sasa hivi haoni kabisa. Haoni. Yes.
Lililo moyoni ulimi huiba. Baada ya muda mchache kurudisha katika hali yako, unasumbua mno, unakula kama mchwa.
Nimejifunza kitu kikubwa sana. Na hapa sitarudia tena. Sitarudia tena. Na nipo tayari kwa chochote kile mtakachoniambia mfanye. Maana tabu uliyopata ni kubwa mno. Njaa mbaya sana.
Nakupa salamu, kamwambie Chambele achunge ulimi wake, maana nitakachomfanya itakuwa ni fundisho duniani kote. Subiri hatima yako.
Kumpoteza mke wako. Mimi hali yangu kama unavyoniona, nakuja binti wawili wanapofua macho yangu.
Sana mwenyekiti. Kwa kweli mali ilivunja mguu na vilima vikalala. Ikiwa wewe umekufanyia hii na mimi mke wangu kauawa, nadhani nani anaweza kuwa anahusika? Je, ni Kitema au ni hao watu wa Mbigita?
Sina jibu la moja kwa moja kwamba ni Kitema anahusika au la, lakini laana kubwa yeye ndo analeta katika kijiji chetu.
Inawezekana, japo sina uhakika sana. Mwenyekiti, mimi nina safari zangu, nimesema nipite tu hapa nikusalimie, lakini endapo nitabaini watu wa Mbigita ndio wanahusika katika hili, tatafuta mbeleko ya kunibebea. Nitapiga mapanga wote, sitoangalia sheria. Nafikiri mwenyekiti unajua vizuri tangu tukiwa wadogo. Kweli mheshimiwa.
Eneza, mara ya mwisho ulivyokuja nyumbani kwangu, unakumbuka nilikwambia nini? Hamwezi kuhama kwenye hichi kijiji mpaka nitimize azima yangu juu ya mtoto wenu.
Azima gani hiyo?
Bimgema, kosa letu ni lipi? Maana nakumbuka hata siku ya kikao mume wangu alikuwa anawatetea sana nyinyi. Sasa kwa nini unatuandama sisi?
Mtoto wenu ameonekana kwenye jicho letu la ufalme wa kuzimu, anayetaka kuwa mbadala wa Kate ambaye nilomtuma mbali. Sasa rudini nyumbani kabla sijafanya jambo baya.
Hutaki nini?
Siwezi kuendelea kuishi hapa. Ukatili gani unanifanyia? Tazama ujauzito wangu kwa mara ya pili unaharibika bila sababu za msingi. Isitoshe, unalazimisha tendo la ndoa. Hivi una akili na maarifa?
Sauti kama umenioa, hiyo ni haki yangu, nina wajibu wa kufanya vile nitakavyo. Unaninyima haki yangu, unaninyima haki yangu.
Sikiliza Jabali, mimi nina wasiwasi mkubwa sana. Wewe ndio usiku unaruka. Nitazame vyovyote upendavyo, lakini sikuogopi. Kuanzia sasa niko tayari kwa lolote, iwe kufa ama kuishi. Kwani nimeshajikatia tamaa na maisha yangu, nimeshindwa kutimiza ndoto zangu za kusoma. Kiendacho mavani hakina marejeo.
Mungu, tumekosa nini sisi? Tazama, hatujawahi kuwa na amani wala hatujawahi kuwa na furaha hata siku moja. Tunateseka, hatupati maji, hatupati chakula, lakini bado tunaanzama na wachawi. Naumia mimi, naumia.
Mama, futa machozi yako. Ipo siku Mungu atasikia kilio chetu.
Nasara mwanangu, njoo mwanangu. Unaweza usilie.
Anayecheka leo, kesho atalia, na anayelia leo, kesho atacheka. Wewe endelea kuweka umoja na roho za giza katika ufalme wa kuzimu, kisha utaona mwisho wako ni ufi. Mbwa afi maji akiona ufuko. Mbio unazokimbia sio saizi yako, utaishiwa pumzi. Heri ya mlama kuliko kuzama.
Karibuni, karibuni saini, karibuni. Napoalikwa kwenye shughuli afu ukakuta ubaba umeisha, anakuwaga mambo mengi. Karibuni, unaishia kuimba tu. Karibuni kwenye shughuli, karibuni. Saini, karibuni. Anakuwaga na vituko. Karibuni. Nishai kwendaga msibani nikakuta ubaba umeisha, nililia. Wakajua nalia maiti, kumbe hata sijui maiti. Hatari.
Umesikia kaka yako kilichomtokea?
Umesikia kifo cha Tabana?
Amekusimulia Manda kilichomkuta?
Mkamia maji hayanywi. Sasa endelea kurupoka.
Nimeshasema mimi, simba mimi, uchawi uchawi. Ukisikia kwa nimesha.
Jabali, huyu mwanamke atakusumbua sana. Inahitaji ufanye maamuzi magumu na mazito sana.
Lakini Ndema atazoea tu.
Hapana! Inaonekana binti ana nyota kali kuliko wewe. Ndio maana ana kauli juu yako.
Bengema, mkuu wa roho za wafu katika ufalme wa kuzimu. Bingema, yule kijana Kitema anataka kutupanda kichwani na inaonyesha sio mtu wa kawaida. Ninaomba afanyiwe kazi mara moja, vinginevyo atakuja kuniaibisha kijijini.
Using'ote mgomba wa doti, ukiingia huyo hautoki.
Na mti hauendi ila kwa nyenzo zake.
Sawa, nimewaelewa.
Hai hai hai, Bingema mkuu wa roho za wafu katika ufalme wa kuzimu.
Eneza alisema kisima kimekauka maji. Ama kweli Eneza ni muongo.
Rafiki yangu Dere kipenzi, najua unashangaa kutuona.
Kwanza asante rafiki yangu kwa kumsaidia Manda. Na hivyo tena sielewi.
Dere, jiandae kuingia kwenye ufalme wa kuzimu.
Uliomba msaada ukasaidiwa. Sasa Na sisi tunahitaji msaada wako uingie katika ufalme wa kuzimu uliojaa roho za wafu.
Rafiki yangu Dere, usiogope, jiandae.
Nasara, Nasara mwanangu,
Mpaliona mati.
Huku sio kukohoa katika hali ya kawaida. Hebu angalie pale kuna maji niliyabakisha, tumpe anywe.
Nilianywa mke wangu.
Yaani wewe mwanaume sijui ukoje, unakunywaje maji yote wakati unajua usiku ni mrefu jamani?
Nisamehe mke wangu.
Sasa nenda katafute maji tumpatie mtoto anywe. Mwanangu Nasara kipenzi, umeamkaje? Mwanangu, mme wangu, mme wangu Kalima, njoo muone mtoto wako.
Mwanangu Nasara, unaendeleaje?
Mbele. Jana uliniambia kuna mazungumzo unataka kuongea na mimi. Je, jambo gani hilo? Niambie mdogo wangu.
Kaka, yaani aisifue mvua imemnyea. Nilikuwa namcheka rafiki yangu na wewe kaka, lakini nimeanza kuthibitisha kwa macho yangu.
Bado umeziba masikio. Sijakuelewa.
Kaka, yaani nimekutana na wachawi live bila chenga, na kibaya zaidi, mmoja alikuwa anaonekana kichwa tu, vingine havionekani. Unacheka kaka? Kaka unacheka?
Mdogo wangu, acha papara. Yaani hapo bado. Kwa jinsi ninavyokujua wewe na mdomo wako atakushusha busha.
We! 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 Yaani hapa patachimbika. Hapa patachimbika, we.
Aliyekunywa shungi kapunguzia kuchana.
Hayo maneno ya mkosaji hayo. Kawaulize nilichowafanya. We!
Dale, umepatwa na nini huko kisimani?
Nilikutwa tu na kizunguzungu nikaanguka.
Acha uongo. Kuna muda nilikusikia unalopoka. Unamtaja Auka. Auka ni nani? Mficha uchi hazai. Na utakuja kuona umuhimu baadaye wa kushirikishana.
Usijali rafiki yangu. Pia asante kwa msaada wako. Lakini sijakuona siku nyingi. Ulikuwa wapi?
Mimi naenda kwa bibi shoga yangu. Nenda kupunguza mawazo. Si unajua kijiji hichi bila kwenda kwa waganga utakufa mapema. Haya, mimi naondoka.
Asante. Nashukuru sana kwa msaada wako.
Mama na baba, mlienda wapi? Haya, mimi naenda kulala.
Karibu uji mume wangu, nimekutengenezea uji mzuri na mtamu sana. Nimekuwekea karanga na maziwa.
Asante sana. Ndiyo maana wewe ndio uliyefanya. Na pia napenda sana unavyonipikia vyakula vya kiapo. Yaani kama jana napenda sana unavyonipikia vile viazi na maboga.
Ondoa shaka, nipo pamoja na wewe mpaka kifo kitapotutenganisha.
Etuka mke wangu, kuvua si kazi, kazi ni magawio.
Unamaanisha nini?
Mimi ni moto usiozimika mpaka niamue mwenyewe. Sasa jifunze kitu.
Furaha nilionayo haina kifani. Safi sana Sabilia na Uka kwa kazi nzuri mlioifanya.
Hakika
Bimgema, mkuu wa roho zafu katika ufalme wa kuzimu, naomba ufalme wetu utawale duniani kote.
Mgema, kwa moga huenda kicheko, kwa shujaa huenda kilio.
Kabisa. Biwamba, hauhitajiki kuwa na huruma hata kidogo. Unapenda maneno, vitendo ni vichache. Kuwa kama Sabilia na Auka.
Hai, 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 Bimgema, mkuu wa roho zafu katika ufalme wa kuzimu.
Sasa mtego wetu umemnasa mtoto wa Eneza. Kilichobakia ni kumchukua tu.
Bimgema, mkuu wa roho zafu katika ufalme wetu wa kuzimu. Vipi kuhusu Kitema? Hawezi kuwa kikwazo?
Ondoeni shaka. Kitema sasa hayupo, amechukuliwa na mizimu yake.
Salamu. Hivi Akania, kuna umuhimu gani wa wewe kuwa mganga asilia ikiwa watu wanapata na matatizo hutaki kuwasaidia? Punguza mwendo wa gari yako, maana utapata ajali mbaya sana huko mbele. Hata mume wako asiwezi tambua maiti yako. Naongea hivi kwa maumivu. Hali ya mwanangu inazidi kuwa mbaya, yaani simuelewi kabisa. Amekuwa ni mtoto wa maajabu, sijui hata amekumbwa na nini. Naomba msaada wako, nisaidie. Mawindo ya simba yamemnasa mnyama mdogo kabisa aina ya sungura, lakini sungura mwenyewe ni mjanja sana. Eneza, unajua kila kitu. Nenda kasubiri hatima ya mwanao, alafu tambua kuwa mali ya bahili huliwa na wadudu.
Karibu.
Asante.
Kumbe manda. Tete. Hapa lazima utoke na kiti, maana mazungumzo ni mengi.
Ah, vipi rafiki yangu?
Ah, safi kwema.
Kwema.
Vipi rafiki yangu? Kwema?
Ni kwema, lakini pia sio kwema.
Kwa nini?
Yaani ulichokisema rafiki yangu ni kweli kabisa.
Kitu gani?
Yaani nimekutana na wachawi live bila chenga. Yaani live. Yaani nusu zinitoke haja zote mbili kwa wakati mmoja. Hey. Hey. We. Hey. Kilichonisaidia mimi ni ule ujasiri wangu, ule kujiamini ule. Umwamba. Nikaoneshea umwamba. Alafu wakati nipo mjini nilijifunza mgambo.
Ulipitia mgambo?
Nilipitia mgambo huko nilikokuwa, nilikuwa mgambo. Kwa hiyo niliweza kuwakabili.
Bwana, nilikwambia lakini
Hivi vitu nimezoea kuviona kwenye movie. Yaani nimezoea kuviona tu kwenye movie wakati nipo mjini. I say, yaani kwenye movie za kibongo na za Kinigeria ndio nimezoea kuviona. I say, kumbe waigizaji wanaigiza kweli.
Ulikuwa hujui?
Nilikuwa sijui.
Sasa umeona.
Wanaigiza kweli. Sasa ndio nakuja naona live bila chenga, nikasema we, dunia inaenda wapi huku?
Nilikwambia.
Nga mtu kumuona kwanza ana mwili ni kichwa kitupu. Alikuwa ana mwili, kichwa kama kichwa, nikaona kumbe haya mambo duniani yapo.
Una salamu kutoka kwa binti alioniziba mdomo. Onyo, acha kulopoka.
Mbona kama haja kubwa imenibana ghafla.
Sije katoka tu.
Haya. Lakini mazungumzo kama haya nyumbani kwangu. Ondokeni.
Kaka naye shanza nani zake sky.
Basi nisindikize.
Basi namsindikiza huyu.
Ah, okay.
Ulikuwa mgambo kumbe.
Mafunzo ya mgambo yalinisaidia.
Ah, balaa jamani.
Mwanangu, jua una uchungu sana, lakini unapoendelea kulia hivi kila siku unamtia huzuni na unyonge mamako. Cha msingi mwanangu, tuendelee kumwombea tu mama yako huko alipo.
Baba, mama amekufa kwa sababu yako baba.
Mwanangu, mimi tena
Ndiyo,
kivipi?
umempiga Kitema ambaye ni msaada mkubwa kabisa. Ona sasa hata Kitema hajulikani alipo.
Ah, mwanangu, Kitema sio mtu mzuri. Kumbuka yeye ndo aliyomwambia Akania kuwa ili mamako apone lazima mimi nimuue yeye Kitema, lakini sikufanya hivyo na kumpiga kwa sababu ya hasira, lakini nisingeweza kumuua kwa sababu sina uhakika kama anahusika katika hili au la. Nawaza kitu gani?
Unajua baba, hata mimi kuna binti aliwahi kunifuata na akaniambia kuwa nikitaka mamangu apone ni lazima nimuue Kitema, na akasema nisikuambie.
Umepitia magumu sana binti yangu, pole sana, lakini usijali, mimi nalifuatilia hili na muda sio mrefu tutajua mbichi na mbivu. Mwanangu, safari hii mtu kulu mtu, mtu kulu mtu, mtu na mtu, mtu juu ya mtu, kama ubaya ubwela. Sio aogopi hawa. Njoo mwanangu. Siku.
Hodi jamani, jamani, habari za saizi? Ni kwema jamani. Samahani, mimi naitwa Madam Dafroza, natokea mjini Dar es Salaam. Ni muda mrefu sana nimetoka nikiwa bado binti mdogo sana kwenye huu mji, lakini nimerudi tena kutafuta ndugu zangu. Kwa naomba nilale hapa, alafu kesho nitawatafuta ndugu zangu.
Aya, sawa, karibu. Lakini inabidi tumjulishe mwenyekiti kuhusu wewe.
Asante. Haina shaka, mimi nitashukuru sana.
Ni kweli, japo mazingira yetu kama unavyoyaona,
Ndiyo, haina shaka, nitalala tu.
sijui utaweza kulala.
Nashukuruni sana. Haya, asante.
Mja hatendi rehema angali hai duniani.
Mtaka nyingi na saba hupata mingi misiba.
Kalunde, binti unayetumia mdomo kuwa silaha yako kubwa.
Sasa hebu tuoneshe kile ulichonacho ambacho ulienda kupewa na bibi yako.
Hapana, hakuna, hakuna. Nadhani adhabu hii ndogo inakutosha. Utafululiza kuwa katika siku zako mpaka ujifunze.
Shida nini mke wangu? Kimekupata nini? Aya. Pole mke wangu, pole. Nini kimekupata? Nijibu basi. Ah, pole mama, pole. Pole mama, pole mke wangu, pole mke wangu. Basi ngoja, jikaze, jikaze nikuinue. Jikaze nikuinue. Pole. Jikaze nikuinue nikupeleke ndani mama. Pole, pole. Pole mama, pole. Utapona. Utapona. Twende mbali. Twende. Twende ndani mama. Twende ndani. Usijali. Tulia basi.